Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akina mama oye! Mama Samia oye! Nimehemewa. Nilipoingia kwenye ukumbi huu nimeogopa kidogo. Asanteni sana akina mama. Hongereni kwa siku yenu ya jana na wiki nzima. Mmetisha, eh? Kwa kweli ninapoangalia ukumbi huu, natamani sana bosi wangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan angekuwepo yeye mwenyewe.
Mheshimiwa Makamu wa Rais,
Naam, Mheshimiwa Rais.
habari za Dodoma?
Nzuri sana Mheshimiwa Rais, habari za kazi?
Njema njema. Najua leo
Nimehemewa hapa Mheshimiwa Rais, akina mama wamefurika.
nilikuwa nafuatilia kwenye TV nikasema hapana, lazima niweke sauti yangu.
Asante sana mama, nataka kuweka sauti yake. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante, asante Makamu wa Rais, kwanza hongera, hongereni wote.
Asante sana.
Nimeangalia maonyesho ulipokuwa unaangalia nje, nimeona innovation, ubunifu wa Tanzania kwenye kuelekea kwenye nishati safi ya kupikia na majiko ya kupikia kutumia nishati safi. Hongereni sana.
Asante sana.
Lakini la pili, niwapongeze kwa kuitisha huo mkutano na mmepata wadau wenyewe wanawake kwenye huo mkutano. Lakini nataka nizungumze na ndugu zangu wanawake, na hasa jana tukiwa tumemaliza siku yetu, na niseme wanawake oye! Jana tukiwa tumemaliza siku yetu, mimi kiongozi wenu nabeba ajenda ya nishati safi ya kupikia ndani ya bara la Afrika, mie ndio championi wake. Sasa nimefurahi sana kwa Wizara ya Nishati na Wizara ya Mazingira kupitia wewe Makamu wa Rais kuitisha kikao hicho leo, mkutano huo leo wa nishati safi ya kupikia, na kwamba wanawake ndio walengwa wakubwa. Nimefurahi sana. Ahadi yangu kwa Wizara ya Mazingira, kwako Makamu wa Rais, lakini na nishati pia, nitaibeba hiyo ajenda nikisaidiwa na nyinyi, na kama mnavyojua mwezi wa 5 tunakwenda kutafuta fedha za kukuza swala la nishati safi ya kupikia Afrika. Sasa katika kuibeba hiyo Afrika, ahadi yangu ni kwamba nitaibeba nchi yetu jinsi ninavyoweza kwenye suala hili la nishati safi ya kupikia, na kwamba tutakapoweza kwa kiasi kikubwa tunakwenda kuhifadhi misitu yetu, lakini tunakwenda kulinda mazingira yetu.
Asante sana.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wanawake wa Tanzania mliopata bahati ya kuwekwa hapo kwenye mkutano, kuyasikiliza vyema yanayozungumzwa, na tukitoka hapo twende tukaongee na wanawake wenzetu tuweze kuyatekeleza yanayozungumzwa. Serikali iko nyuma yenu kuwasaidia kusapoti yale mtakayokwenda kuyatekeleza.
Asante.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nadhani nimetoa ujumbe wa kutosha kwa wanawake. Nirudie tena kukushukuru pamoja na Waziri wa Nishati ambaye pia ni Naibu Waziri Mkuu kwa swala hili jinsi mlivyolifanya na kuita wanawake katika mkutano huu. Mimi nawashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Nani kama mama? Nani kama mama? Tanzania oye! Akina mama oye! Mheshimiwa Rais, asante sana. Umetubariki sana, mkutano wetu utakuwa mzuri sana.
Nakushukuru sana Makamu wa Rais.
Kwenye TV.
Asante sana.
Asante, nawatakia mkutano mwema na kazi njema.
Asante Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Raha si raha. Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, mbunge na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, mbunge na waziri wa Wizara ya Wanawake, Jinsia na Makundi Maalum, waheshimiwa naibu mawaziri wote mliopo, kiongozwa na Mheshimiwa Judith Kapinga, naibu waziri wa nishati, waheshimiwa wakuu wa mikoa, kina mama hususan wakiongozwa na Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wabunge wote mliopo katika ukumbi huu, Mama Mary Chatanda, mwenyekiti wa UWT Taifa, na timu nzima ya UWT kutoka nchini kote, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu kiongozwa na Dr. James Matarajio, naibu katibu mkuu nishati, makatibu tawala wa mikoa kiongozwa na katibu tawala mkoa wa Dodoma ndugu Ali Gugu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa majiji na miji, waheshimiwa viongozi wa dini mliobariki sana mkutano huu kutoka CCT, TEC na BAKWATA, Mheshimiwa Balozi Christine Gray, balozi wa EU na Afrika Mashariki uliyeko humu ukumbini, pamoja na wawakilishi wa taasisi za kimataifa. Natambua wawakilishi kutoka Umoja wa Mataifa, wakuu wa taasisi, wafadhili wa kongamano hili kutoka Oryx, Taifa Gas, Azania Bank, Total Energies na wengine, wanawake wote Tanzania bara na Zanzibar, wadau wa nishati safi ya kupikia, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dodoma, waandishi wa habari, kikundi cha kwaya cha Mama Samia, Shilole na Barnaba, mjomba na mama aliyewakilisha wanamama wanaoteseka sana kwa nishati chafu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nishati safi ya kupikia, mkombozi wa wanawake, Mama Samia oye! Ndugu zangu, leo nakosa pumzi. Tumekutana hapa ili kuzungumzia ajenda muhimu sana katika maendeleo endelevu ya sayari yetu inayoitwa dunia. Huu ni mwendelezo wa mjadala wa kitaifa ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alianzisha mwezi Novemba mwaka 2022. Naipongeza sana Wizara ya Nishati chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Doto Biteko kwa kuandaa kongamano hili ambalo lengo lake kuu ni kuhakikisha dhana ya nishati safi ya kupikia inaendelea kupewa kipaumbele nchini, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inahamasisha matumizi ya nishati safi kama njia ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia nawapongeza wadau wote kwa kujitokeza kwa wingi kuhudhuria na kuwezesha kufanyika kwa kongamano hili. Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, swala la upatikanaji wa nishati safi ya kupikia Linazingatia miongozo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa ikiwemo Sera ya Taifa ya Nishati ya mwaka 2015 pamoja na malengo ya maendeleo endelevu ya dunia SDGs ya 2030, ambapo lengo namba 7 limejielekeza katika upatikanaji wa nishati safi na yenye bei nafuu. Sekta ya nishati nchini inachangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji na maendeleo ya uchumi. Na pamoja na mchango wake huo, utafutaji, uzalishaji, uchakataji na usafirishaji wa nishati huchangia pia katika uchafuzi wa mazingira. Kwa mfano, barani Afrika watu wapatao bilioni 3 wanategemea kuni, makaa ya mawe, mkaa na kinyesi cha wanyama hususan ng'ombe kwa ajili ya kupikia. Hapa Tanzania takriban 90% ya kaya hutumia kuni na mkaa kama nyenzo kuu ya nishati, ambapo 65% ya nishati inayotumika majumbani ni kuni, 26.2% ni mkaa na 8.8% ni mjumuisho wa gesi, umeme na vyanzo vingine. Kutokana na matumizi hayo, takriban hekta 469,420 za misitu hupotea kila mwaka kutokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Hali hii huchangia kwa kiasi kikubwa uharibifu wa mazingira unaochochea mabadiliko ya tabia nchi ambayo huleta athari kubwa kama kukauka kwa vyanzo vya maji, kuenea kwa ukame, mvua zisizotabirika, mafuriko na kadhalika. Akina mama oye! Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, wanawake ndio waathirika wakubwa wa athari zinazotokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Inakadiriwa kuwa katika maeneo mengi ya vijijini, wanawake wanatumia masaa 20 kwa wiki kutafuta kuni na hivyo kushindwa kujihusisha na shughuli za maendeleo. Lakini pia kuna changamoto nyingi katika utafutaji wa kuni ambazo huhatarisha maisha ya wanawake. Mfano, nyoka, wadudu wenye sumu na wanyama wakali wa porini pamoja na ukatili wa kijinsia. Lakini vile vile katika mchakato wa kupika, wanawake huvuta moshi mwingi wenye viwango vikubwa vya sumu ambavyo vinasababisha magonjwa ya mfumo wa hewa yanayosababisha vifo takriban 33,000 vya Watanzania kila mwaka. Baadhi ya magonjwa hayo ni kansa ya mapafu na magonjwa mengine ya mapafu. Kuna ugonjwa kwa Kigogo unaitwa emphysema ambao unaathiri mfumo wa upumuaji. Lakini kuna magonjwa ya moyo, kuna magonjwa ya mtoto wa jicho. Asilimia kubwa ya vifo hivi ni vya kina mama na watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambao wanatumia muda mwingi jikoni na mama zao wakati wa kupika. Benki ya Maendeleo ya Afrika inakadiria thamani ya muda unaotumiwa na wanawake katika kutafuta kuni kuwa na thamani ya takriban dola za Marekani bilioni 800 kwa mwaka na dola za Marekani trilioni 1.4 kama gharama ya matibabu kwa matatizo yanayotokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Takwimu zinaonyesha kuwa 8% tu ya Watanzania ndio wanaotumia nishati safi ya kupikia. Kutokana na hali hiyo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maelekezo kuhakikisha kuwa ndani ya miaka 10 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Na ili kutekeleza azma hii, Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi makubwa matatu yafuatayo. Kwanza, ameunda kamati ya kitaifa itakayosimamia utekelezaji wa hii ajenda. Lakini pili, ameanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia ili kuweka ruzuku itakayowezesha wananchi wa kipato cha chini kumudu bei ya gesi. Na tatu ni kuchagiza matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa taasisi za serikali zinazohudumia zaidi ya watu 100 kwa siku. Naomba muungane nami kumshukuru na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono haya makubwa, lakini pia kwa kujitoa kuwa kinara wa ajenda hii ya kueneza nishati safi ya kupikia hapa Tanzania na Afrika. Na kupitia mkutano wa mazingira duniani ambao aliongoza Watanzania uliofanyika Dubai mwaka jana, kwa kigogo wanaita COP28, Mheshimiwa Rais sasa anafahamika duniani kama kinara wa ajenda hii ya nishati safi ya kupikia. Mama Samia oye! Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, nimekwisha kusema nilipoingia hapa, nilipita kwanza kutembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho ya bunifu za teknolojia katika nishati ya kupikia ambazo zinajumuisha majiko na nishati nafuu. Kwa namna ya pekee na wapongeza wadau wote kwa hatua mbalimbali mnazochukua ili kuhakikisha wanawake wanapika kisasa. Napenda kuwahamasisha kuendelea kubuni teknolojia mbalimbali za nishati mbadala ambazo ni nafuu zaidi, zitakazotumika na kupatikana kwa urahisi kwa wananchi walio wengi wenye vipato vidogo. Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, nimefurahishwa na ushiriki mzuri wa vijana wetu katika kongamano hili. Tumewaona wanafunzi wetu na wengine. Hili ni kundi muhimu sana lenye uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa katika jamii pale ambapo litaelimishwa na kuhamasika. Aidha, ningependa kuona ushiriki mkubwa wa wanaume katika jukumu hili la kuhakikisha jamii inahama kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu. Ushiriki wa makundi mbalimbali katika jamii ni muhimu sana katika kuleta msukumo na mabadiliko ya fikra. Waheshimiwa washiriki wa kongamano, serikali imeweka katazo la matumizi ya kuni na mkaa wa kupikia katika taasisi ambazo zinalisha zaidi ya watu 100 kwa siku kuanzia Januari mwaka huu 2024. Katazo hili linatoa fursa ya uwekezaji kwa sekta binafsi katika kuzisaidia taasisi hizi na kuona namna ya kuondoa changamoto ya upatikanaji wa nishati safi. Lakini vile vile ni fursa kwa taasisi za fedha kuchangia katika upatikanaji wa nishati safi ya kupikia. Napenda kutoa wito kwa taasisi za fedha kutengeneza bidhaa maalum zitakazowezesha taasisi zinazolisha zaidi ya watu 100 kwa siku kupata mikopo yenye riba nafuu ili kuwekeza kwenye mifumo ya nishati safi ya kupikia. Ndugu wananchi na washiriki wa kongamano hili, kongamano hili ni chachu ya mkabala mpya unaolenga kulinda na kuhifadhi mazingira yetu kwa njia ya kuepuka matumizi ya nishati chafu katika kupika. Aidha, ni matumaini yangu kuwa kongamano hili litatoa fursa muhimu ya kubadilishana mawazo, uzoefu na ujuzi miongoni mwa washiriki. Na katika hili ninapenda kusisitiza mambo yafuatayo. Kwanza ni kuhusu fursa za ujasiriamali katika mnyororo wa thamani wa nishati safi ya kupikia. Kongamano naomba liainishe namna ambavyo fursa hizo zitafahamika ili vijana wetu waweze kuzichangamkia kwa kujiajiri na hivyo kujikwamua kiuchumi kupitia kampeni hii. Na hamasa itakayotolewa ijumuishe fursa za mifuko ya mazingira ikiwemo biashara ya carbon ili kuwajengea uwezo wananchi na kunufaika na biashara hiyo. Jambo la pili ni kuhusu gharama za upatikanaji wa nishati safi ya kupikia ambazo bado ni kikwazo kwa kaya nyingi zenye vipato vya chini. Suala hili linahitaji uwekezaji mkubwa na ubunifu ili kulifanikisha. Wakati serikali inakamilisha taratibu za kuanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia ili kuweka ruzuku ambayo itawezesha wananchi wa kipato cha chini kumudu bei ya gesi, ninawaomba wadau mbalimbali pamoja na taasisi za fedha kusaidia utekelezaji kupitia mikopo midogo midogo, vikoba au vikundi vya akina mama kupitia ule utaratibu wa kukusanya fedha ili kuhakikisha mama anapata vyombo vya ndani. Fursa mojawapo ambayo inaweza ikasaidia kupunguza changamoto hii ni matumizi ya mapato yanayotokana na biashara ya hewa ukaa. Hivyo vijiji na watu binafsi wanaopata mapato kutokana na biashara hiyo tunawahimiza wayatumie kugharamia nishati safi ya kupikia. Aidha, ninamtaka Waziri wa Fedha atazame uwezekano wa kupitia viwango vya kodi kwa majiko yanayotumia nishati safi ya kupikia, na hasa kuanzia kipindi hiki ambacho maandalizi ya bajeti ijayo yanafanyika. Jambo la tatu ni kuhusu upatikanaji wa teknolojia rafiki zinazosaidia matumizi ya nishati safi. Ili kusukuma na kuinua matumizi ya nishati safi ya kupikia, ni muhimu ziwepo teknolojia mbalimbali zitakazowapa wananchi uwezo wa kuchagua aina ya teknolojia watakazomudu kutumia. Ninazitaka taasisi za utafiti, sekta binafsi na wadau wengine kubuni teknolojia rahisi na zitakazopatikana kwa gharama nafuu ili kuharakisha uhamaji kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu. Kwa mfano, kubuni na kueneza matumizi ya majiko yanayotumia nishati safi kuwezesha kupika chakula kinachoiva kwa muda mrefu kama maharage na kande badala ya kutumia mkaa na kuni. Akina mama oye! Akina mama oye! Jambo la nne ni kuhusu umuhimu wa kutoa elimu ya kutosha inayohusu dhana ya nishati safi ya kupikia. Na kama mnavyofahamu, mabadiliko ya tabia ni mchakato ambao mara nyingi unakutana na vipingamizi. Hivyo mabadiliko kutokana na matumizi ya nishati chafu saa nyingine yanakabiliwa na upinzani unaotokana na kukosekana uelewa mzuri kuhusu dhana hii. Kwa hiyo ni muhimu tuweke jitihada ya kutosha katika kuhakikisha jamii inaelimishwa na kuwezeshwa kuelewa matumizi ya nishati safi. Na ninaliomba kongamano hili kuangazia njia mbalimbali za utoaji wa elimu na hamasa kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na mjomba Mrisho Mpoto na yule mama muigizaji wametoa mfano mzuri sana jinsi ambavyo tunaweza tukatoa elimu juu ya jambo hili. Jambo la tano, ninatoa wito kwa sekta binafsi kuunga mkono na kuchangia katika kampeni ya kuondokana na matumizi ya nishati chafu. Baadhi ya maeneo ambayo sekta binafsi inaweza kusaidia ni kuwekeza katika utafiti, ubunifu na uzalishaji wa nishati safi na nafuu ya kupikia. Na ninaiomba sekta binafsi kutumia mifuko ya wajibu wenu kwa jamii, kwa kigogo wanaita corporate social responsibility, kuwezesha kaya na taasisi zinazowazunguka kupata nishati safi ya kupikia mijini na vijijini. Sekta binafsi inaweza pia kushirikiana na watu binafsi kueneza matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa mfano, kampuni ya Oryx Gas inafanya kazi na taasisi ya Doris Mollel Foundation kusaidia akina mama katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini pia tumesikia taasisi ya Taifa Gas ambavyo inafanya kazi na shule zetu kwa ajili ya kuhakikisha zinatumia nishati safi. Lakini pia tunawashukuru sana sana kwa tangazo lao ambao wametoa mitungi 10,000, na ninawaomba sana kampuni nyingine ziige mfano huu mzuri. Ninapenda kuwahakikishia wananchi wa Tanzania kuwa sisi kwa upande wa serikali inayoongozwa na mwanamama shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imetoa kipaumbele cha juu kukuza matumizi ya nishati safi ya kupikia na ni moja ya ajenda za kipaumbele za taifa. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, serikali itaendelea kuongeza rasilimali kuhakikisha ajenda hii tunafanikiwa. Tunawashukuru sana washirika wetu wa maendeleo wakiwemo Umoja wa Mataifa, lakini pia Umoja wa Ulaya kama ambavyo Mheshimiwa Balozi ametueleza hapa, kwa kufadhili na kuunga mkono ajenda hii ya taifa inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini lingine nimekwisha kulisema, moja ya vikwazo ambavyo vinachelewesha matumizi ya nishati safi ya kupikia ni uelewa mdogo wa jamii kuhusu swala hili. Bado jamii nyingi hazina uelewa wa kutosha kuhusu nishati safi ya kupikia, upatikanaji wake, athari zinazotokana na matumizi ya nishati chafu kwa afya ya jamii, mazingira na uchumi. Kwa hiyo juhudi za pamoja zinahitajika kuondoa kikwazo hiki cha uelewa mdogo. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa wadau wote kuandaa programu mbalimbali zitakazotoa elimu na hamasa kwa jamii nchi nzima. Lakini ninatoa changamoto maalum kwa vyombo vyetu vya habari na asasi za kiraia kuibeba ajenda ya nishati safi ya kupikia na kuwa mstari wa mbele katika kuieleza kwa umma wa Watanzania. Ninatarajia kuwa vyombo vya habari mtamuunga mkono Mama Samia kwa kuwaondoa watu hofu kuwa matumizi ya majiko ya nishati safi kama gesi yanahatarisha kuunguza nyumba au wali hauivi vizuri kama usipopalia mkaa juu na kadhalika. Vyombo vya habari vinao wajibu muhimu sana wa kuelezea umma kuhusu madhara ya kuendelea kutumia nishati chafu, ikiwemo ya kupoteza misitu, mmomonyoko wa udongo, kuongeza gesi joto, magonjwa ya mfumo wa hewa na madhara ya kiuchumi kama watoto wa kike kushindwa kumaliza masomo. Ninawapongeza wanahabari ambao tayari wameanza kujitokeza, wakiwemo UNCDF Media kupitia kampeni yao ya Anzia Jikoni ambayo inatoa msaada wa kifedha na utaalamu kwa taasisi na makampuni kama chachu ya kukuza matumizi ya nishati safi. Kina mama oye! Kina mama oye! Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, mwisho kabisa napenda kusisitiza kuwa ili tufanikiwe kupunguza na hatimaye kuondoa kabisa matumizi ya nishati chafu ya kupikia, panahitajika ushirikiano wa dhati kati ya serikali, asasi zisizo za kiserikali, asasi za kiraia, sekta binafsi na bila kusahau bunge.